Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Naam, baada ya darasa letu tunaendelea na rududi zetu kwa ahlul bid'ah, hususatan hawa maqadiria ambao wanajinasibu na Abdul Qadir Jailani, ilhaji yeye hakuwa kama wanavyomuelezea wao, na wakaja na mambo yao tofauti tofauti. Jana tuliona wao wanavyodai kashfu kuwa wanaonyeshwa mambo ya sirri, mambo ya ghaibu ambayo wengine hawayaoni na kuyajua hayo. Leo tunaingia katika ukurasa wa 6, manake kitabu ni kikubwa, kwa nitakuwa nachukua sentence moja baadhi ambazo naziona zinafaa. Hii ni juzu moja ambayo inasema maisha ya Muhiddin Sayyid Abdul Qadir Jailani. Anasema mlango wa kwanza akataja ukoo wake kutoka kukutana kwa wazazi wake. Kwa kwenye mlango huu ukurasa wa 6 kwenye mlango huu ambao ni mlango wa kwanza, ukurasa wa 6 katika ichapa ambayo mimi niko nayo, akayaweka maneno akielezea namna baba yake Abdul Qadir Jailani alivyompata mama yake na kumuoa. Sasa mimi ninakatisha, naanzia aliposema muda si mrefu Bi Ummul Khair Fatma rahimahullah alishika ujauzito, ana anamaanisha baada ya ndoa sasa. Alishika ujauzito ambao hakupata tabu zozote za kuumwa kama wazipatazo wanawake wengine, hakupata tabu. Nasema siku moja wakati ana ujauzito wa miezi 8, Bi Fatma alimwambia mumewe yani Musa, mwambia mumewe Musa, mume wangu, kila mara nasikia sauti tumboni mwangu. Sayyidi Musa rahimahullah anasema akasema, ambaye ndo mume wake, akasema nini? Ngoja nije nitege sikio langu katika tumbo, kama nami nitasikia chochote. Kwa hiyo mke anamwambia mume, nasikia bwana huku tumboni sauti mara kwa mara zinatoka zinazungumza. Babaka Abdul Qadir Jailani anamwambia ngoja nifanyeje, nije na mimi nitege sikio nione kama nitasikia chochote. Alivyotega sikio anasemaje? Alivyotega sikio lake katika tumbo la mkewe Bi Fatma alimsikia anasema alimsikia mumewe akizungumza, wa alaykum salam, marhaban, wa alaykum salam marhaba. Baba akatega sikio tumboni, akamsikia baba anasema wa alaykum salam marhaba marhaba marhaba, insha Allah insha Allah. Baba anasema maneno manake wa alaykum salam marhaba, na karibu karibu sana karibu sana, insha Allah, yani Allah akitaka, Allah akitaka. Japo wao na tafsiri Allah akipenda, lakini maana insha Allah sio kupenda, ni kuwa Allah akitaka. Anaendelea kusema nukta hiyo mwichukue kwanza. Mtoto yuko tumboni miezi 8, lakini anazungumza na maneno baba alivyosikia anayozungumzwa, akamwambia mwanae wa alaikum salam, karibu sana karibu sana insha Allah. Anazungumza nini? Sikia. Kisha baada ya maneno hayo Sayyidi anaandika Qadir Jilani rahimahullah anasema alisujudu ardhini mara mbili na akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hapo mkewe akamuuliza, kwani mume wangu umesikia nini hadi unasujudu? Sayyidi Musa rahimahullah akamfahamisha mkewe kwamba alivyotega tu sikio lake tumboni alisalimiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kule mtoto wa miezi 8 tumboni, baba kutega sikio akamsalimia. Yaani msishangae, hii ndio dini ya wenzetu.
Tunarudi nukta ya jana, wenzetu wao wanaona kwamba wahai haujafungwa kwa wao, kuna vitu kama hivi wao wanavidai. Akamwambia assalamu alaikum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh baba. Baba nini? Baba, mimi ni mwanao wa kiume, nitakapozaliwa na wewe utakuwa umekwisha fariki dunia. Insha Allah tutakutana kesho akhera peponi. Umeelewa maneno ya masufi haya? Kwa hiyo sio kashangaa masufi wenyewe kwa wenyewe wanabashiriana pepo ile hali wako hai, au watu wa Kadiria. Lakini sisi itikadi ya Sunna wal Jamaa tunasemaje? Hatumuingizi mtu peponi wala motoni maadamu yuko hai, hata awe ni kafiri mithli ya nani, ya Firauni. Sasa tuseme huyu ni wa motoni, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anajua nini mwisho wake. Kadhalika yule aliyokuwa mwema kupindukia, hatusemi huyu ni wa peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nafsi ziko baina ya vidole viwili vya Allah tabaraka wa taala, yusarrifuha kaifa yasha, anazigeuza geuza na kuzibadilisha anavyotaka. Lakini wenzetu, tizama itikadi yao, wanageana pepo bado wako wapi? Duniani. Lakini pia tizama, anaongea heti na mtoto mdogo tumboni, na haya mambo ni kinyume na itikadi ya Sunna wal Jamaa. Unanielewa? Kwa hawa ndio wenzetu watu wa bid'a, hawa ndio wenzetu masufi wanavyochukua dini yao. Haya wao wanachukua kuwa ni dini na kufundishana, kufanyiana kazi katika mambo kama haya. Yote ukiyatizama haya yako nje ya itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawakuzungumza watoto katika udogo wao isipokuwa watoto wangapi? Watatu, akawataja. Ina maana yeye hakujua kuwa baadaye kuna wengine watatokea huko. Nasallallahu alafiyata wassalam. Bwana, hivi ndivyo vituko vya nini vya masufi na dini yao. Kila siku insha Allah tutaenda tunatoa kidogo kidogo, kimoja baada ya kingine. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.